Naam, wapenzi watazamaji wa Ngomelo Media, kwa jina naitwa Hussein Mustafa Hussein. Leo nimekuja tena ndugu yangu, nimekuja kukupa mambo machache kwa muda mchache, lakini kukupa ujumbe ambao na kunasihi wewe na kuihusia nafsi yangu katika hili ambalo ninakuambia leo. Katika maisha yako mambo mbalimbali, lakini leo nitazungumza mambo makuu mawili kwa nukta mbili. Nukta ya kwanza itazungumzia mafanikio, ya maana kupata ama kuto kupata. Katika maisha ya binadamu tunatafuta riziki zetu kila uchao. Upo muda unafanikiwa unapata, upo muda unafanikiwa unapata zaidi, lakini upo muda unakosa na upo muda unakosa zaidi. La muhimu, ukimuona ndugu yako ametafuta ama amefanya kila hali amepata, basi usimbeze mafanikio yake, wala usimdharau juu ya mafanikio yake, wala usimdharau juu ya kupata kwake, bali mpongeze. Ikiwezekana nenda kajifunze ili ujue kapataje pataje na kafanikiwaje. Lakini pia yule ambaye ametafuta, amehangaika mashariki magharibi, kwa namna moja ama nyingine, amekosa, hakufanikiwa, basi wewe uliofanikiwa usithubutu kumbeza, usithubutu kumtenga, usithubutu kumcheka, usithubutu kumnyanyasa kwa kuwa tu amekosa, kwani aliyokupa wewe ndiyo aliyomnyima yeye. Mungu ni huyu huyu, Mungu ni huyu mmoja na anagawa kwa wakati. Leo wakati wako, kesho wakati wake. Kikubwa ni kumwombea kwa Mungu, kumwombea kwa Mungu na yeye pia afanikiwe, pia na kumnasi na kumtia moyo juu alichokuwa nakitafuta amekikosa. Mpe moyo, mpe matumaini. Amekosa leo, atapata baadaye. Na hapo dhana ya udugu itakuja, dhana ya kuwa pamoja itakuja, dhana ya urafiki itakuwepo, na urafiki na udugu na upendo wa dhati ya moyo baina ya watu wawili hawa watapendana vizuri, kwa maana katika maisha hutegemeana, aliyokuwa nacho humtegemea asiyokuwa nacho, na asiyokuwa nacho humtegemea na aliyokuwa nacho kwa namna moja ama nyingine. Ndugu yangu, pamoja na hayo au sambamba na haya nililozungumza, ipo nukta nyingine ipo nukta nyingine, nukta ambayo itakayosababisha kujua zaidi katika maisha. Ni vibaya sana kuonesha mambo makuu mawili, lakini ni vizuri sana kuonesha pia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza katika maisha, usimchukie mtu kupitiliza kumchukia, ama la kulichukia jambo la mtu analolifanya, kulichukia kupitiliza, ama kuchukia kitendo cha mtu, ama la kulichukia jambo la mtu analolifanya, kulichukia kupitiliza, ama kuchukia kitendo cha mtu anachokifanya, kuchukia kupitiliza. Kwa nini nakwambia hivyo? Inawezekana ukauona mwanzo ukachukia, kumbe mwisho wa jambo analolifanya lina matokeo mazuri na ukashindwa kulipenda. Lakini pia katika maisha usimpende mtu kumpenda kupitiliza, mpende mtu kwa kiasi. Nini maana? Ikitokea unayemchukia kupitiliza akifanya jambo zuri, jambo jema, utashindwa kumuunga mkono, utashindwa kumpa hongera, utashindwa kumsifia kwa kuwa tu unamchukia. Lakini pia ikatokea unayempenda kumpenda kupitiliza kafanya jambo baya, jambo la hovyo, ama kakosea kwa bahati mbaya, ama kwa makusudi, ama kutokujua, kwa kuwa unampenda sana, utashindwa kumrekebisha, utashindwa kumsawazisha kwa kuwa tu unampenda kupitiliza. Nini maana? Maana mpende mtu kiasi kwa kupenda, lakini pia mchukie mtu kwa kiasi cha kumchukia, isiwe kuchukia moja kwa moja. Lakini pia sio kila jambo analolifanya, kwa kuwa jambo la awali alikuchukiza ukaona yote yatakuchukiza. Hapana. Lakini pia sio kufanya jambo zuri moja, kwa kuwa jambo zuri lilikupendeza ukaona mambo yote yatakuwa mazuri. Hapana, lazima utafakari.
Kwa makini sana na uangalie kwa uangalifu sana, kwa kina, kwa kila jambo unalolichukia ama unalolipenda. Hivyo itakufanya kuishi mtu na mtu, kuishi na nduguyo na rafiki yako na jirani yako kwa uzuri zaidi, pasi na kulumbana lumbana. Juu ya yote, neno samahani ni neno muhimu, neno asante ni neno bora.